Wilfred Moshi ambaye ni mkazi wa Moshi na mdau wa utalii amekuwa ni miongoni mwa washiriki wa mashindano ya kuteleza kwenye barafu katika kisiwa cha Greenland nchini Denmark, akipeperusha bendera ya taifa lake la Tanzania. Moshi ambaye mwaka 2012 aliweka rekodi ya kupanda mlima Everest ambao ni mlima mrefu kuliko yote duniani ukiwa na urefu wa mita zaidi ya 8,000, anasema kwa sasa amejiandaa kwenda kuweka historia nyingine na kuidhihirishia dunia kuwa Watanzania nao wanaweza. Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amemkabidhi bendera ya kuwakilisha taifa la Tanzania na kumpa baraka zote, huku akimpongeza kwa kuamua kushiriki mashindano hayo, huku kiu kubwa ikiwa ni kuipeperusha vema bendera ya Tanzania na kuweza kurudi na ushindi.
Ujue kwamba unakwenda kuiwakilisha nchi na unakwenda kumwakilisha rais ambaye ni mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli anajulikana sasa dunia nzima kwa sifa zake na utendaji wake wa kazi uliotukuka. Kwa hiyo sisi viongozi wa serikali ya mkoa tunakutakia heri sana na tumefurahi kwamba wewe kwamba ni Mtanzania, lakini hukuamua kukurupuka. Maana wengine wanaweza kuamua kukurupuka wakaamua kwenda huko, lakini wewe umeamua kuja kutujulisha. Sisi viongozi wa mkoa na mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu, basi tunakutakia heri sana na ujue kwamba unakwenda kushindana. Uende kwenye nani, lakini unakwenda kule ili ushindane, ili ufanye vizuri, ili unakaporudi sasa tukupokee pia vizuri kwamba mwenzetu umetuwakilisha vizuri.
Kwa majina naitwa Wilfred Moshi, ni mwenyeji wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, kuelekea Denmark kwa ajili ya kujiunga na timu ya kimataifa kwa ajili kwenda kuteleza au kuski juu ya barafu kwenye kisiwa cha Greenland ambayo safari hii itachukua siku 25 mpaka 30. Ni tukio la kipekee na ni tukio ambalo sio watu wengi wameshafanya, na najisikia furaha, najisikia fahari kwa maana kwamba nitaiwakilisha Tanzania, nitafanya kitu ambacho ni cha kipekee kwa Tanzania, kwangu mwenyewe na kwa Tanzania, kwa sababu sio watu wengi na sidhani hata kama kuna baadhi ya watu wa Afrika wameshafanya. Kwa hiyo ni tukio la kipekee. Nimefika hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kutoa taarifa hizi ili jambo hili liweze litambulike, kwa maana mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa serikali, ni mwakilishi wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya tukio hili la leo. Kuteleza juu ya barafu sijawahi kuteleza kabla, ni mara ya kwanza, lakini nilishafanya mafunzo kwenye nchi ya Marekani kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nafahamu namna jinsi ya kuteleza juu ya barafu. Lakini tofauti zaidi ya hapa, huko nakokwenda nyuzi joto zitakuwa chini sana. Naongelea nyuzi joto nyuzi joto 20 chini ya sifuri mpaka 40. Kwa hiyo ni baridi sana, ni baridi kuliko hata mlima Kilimanjaro. Labda kwa kifupi pia mimi nafanya shughuli kwenye mlima Kilimanjaro, shughuli za utalii na kampuni yangu binafsi, na huwa napanda mlima Kilimanjaro na nimeshapanda mara nyingi. Huu ni mwaka wangu wa 23 tangu napanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo nimepanda mara nyingi sana. Shughuli hii inayokwenda kufanya au tukio hili inayokwenda kufanya huko Greenland imenivutia kwa sababu kipindi najaribu kutafuta ufadhili na kujiandaa kwa kwenda Everest, watu wengi waliongea mambo mengi na baadhi walinikatisha tamaa kwa kusema kwamba yale ni mambo ya wazungu, sisi hatujaandikiwa au hatujui, hatutakiwi kufanya mambo kama haya. Pili, wengine walinikatisha tamaa kwa kuniambia kwamba sitaweza kufanya kwa sababu kuna baridi sana, kwa sababu natokea Equator na Equator hapa nyuzi joto mara nyingi ni 20 mpaka 30 kwa mwaka. Kwa hiyo kule tunaongelea nyuzi joto 30 chini ya sifuri. Kwa hiyo nisingeweza kufanikiwa. Na mimi nikapata msukumo, nikasema hapana, hakuna kitu kilicho andikiwa mwanadamu yupi afanye. Kwa hiyo hata sisi wa Tanzania tunaweza kufanya. Kwa hiyo mimi kwenda kuteleza juu ya barafu Greenland ni kuonyesha ulimwengu kwamba Tanzania tunaweza kufanya vitu kama hivi, na vitu kama hivi havijapangwa vifanywe na wazungu peke yake. Pia kuna watu wa namna tofauti wanaweza kufanya, alimradi wawe na msukumo na wawe na nia ya kuweza kufanya.